Mtazamaji wa Mwalo Online TV, hii ni breaking news kutoka kwenye uongozi wa klabu ya Simba ambapo uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili za kuvunja mkataba kati yao na kocha mkuu ABDELHAK_BENCHIKHA pamoja na wasaidizi wake wawili Kamari Bojane na Faridi Zemit. Mwalimu Benchikha ameomba kuvunja mkataba wake na hii ni kutokana na matatizo ya kifamilia yanayomkabili nyumbani kwao Algeria. Mwalimu ABDELHAK_BENCHIKHA ameuelezea uongozi wa Simba kuwa anauguliwa na mkewe, hivyo anahitaji muda kuwa karibu naye na kumuuguza. Kwa kuzingatia umuhimu wa jambo hilo, uongozi umeridhia ombi la mwalimu ABDELHAK_BENCHIKHA. Uongozi wa klabu ya Simba umemshukuru mwalimu ABDELHAK_BENCHIKHA kwa kipindi chote alichotumikia ndani ya timu yao na wanamtakia kila laheri na wanamwombea mkewe apate afya njema. Wakati huo huo, pia uongozi wa klabu hiyo umemteua mwalimu Juma Mgunda kukiongoza kikosi akisaidiwa na Selemani Matola hadi hapo bodi ya wakurugenzi itakapotoa uamuzi mwingine. Mwalimu Juma Mgunda ataanza kazi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo FC utakaochezwa Aprili 30 Ruangwa mkoani Lindi katika uwanja wa Majaliwa. Taarifa hiyo imetolewa na afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mimi naitwa David Museki, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hii ni Mwalo Online TV. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.